Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na hayo yote ni rahisi kujiandikisha, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Hapo ukibonyeza hiyo button ya alama la kengele utakuwa na uwezo wa kupata notification wakati wowote tunapotoa habari. Na usisahau jambo lingine la maana la kubonyeza button hilo limeandikwa like ama ime kwa Kifaransa. Naam, bila kuponda muda, hacha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii asubuhi. Taarifa zetu tutazianzia huko Nord Kivu na Sud Kivu kama kawaida, ambapo usalama mdogo waendelea kuthibitishwa maeneo tofauti nchini humo Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kulingana na vita inayoendelea kati ya kundi la Twirwaneho pamoja na M23 ambao wanapigana na jeshi la taifa likiungwa mkono na wazalendo pamoja na serikali ya Burundi. Habari zetu tutazianzia huko kiasi, tutazianzia huko nchini Burundi, lakini zikielekea Burundi, kumbukwe ya kwamba Bujumbura ni mpaka na Uvira. Tukisema huko ni kama bado tuko Sud Kivu. Habari ambazo tunazo kutoka huko za kuaminika zinasema ya kwamba baada ya jeshi la Afrika ya Kusini kushindwa vita wakiwa na kundi la SADC, ambapo walisema hawajashindwa. Kwa sasa habari ambazo ni za ndani kabisa tumepata zinasema ya kwamba South Africa ama Afrika ya Kusini, jeshi lake linaendelea kutoka nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo likielekea Tanzania ili lielekee kwao. Lakini habari za undani zinasema ya kwamba jeshi hili limejiandaa ili likuje kuunga serikali ya DRC, jeshi la FARDC pamoja na jeshi la Burundi na wazalendo kupiga kundi la M23 na Twirwaneho. Habari za kuaminika zinasema ya kwamba Afrika ya Kusini imetuma jeshi lake Burundi ili waweze kuisaidia nchi jirani ya Kongo ili washambulie kundi la M23 na Twirwaneho. Jeshi hili la Afrika ya Kusini limepitia Tanzania kuingia Burundi. Wamekuja Burundi na kuweza kuongea ama wajumbe wa kijeshi wa Afrika ya Kusini wamepatana na jeshi na wajumbe wa jeshi la FARDC ama jeshi la Kongo pamoja na la Burundi hapo nchini Burundi ili waweze kuongea na kupanga vita. Yale ambayo yanathibitisha mikutano hiyo ni jeshi la Afrika ya Kusini mnamo tarehe 12 mwezi wa 5 wameweza kupanda ndege wanajeshi wawili wakapitia Sudan na kutua kwenye uwanja wa Burundi. Waliongea baada ya wanajeshi hao wameweza kurudi na wakarudi na wanajeshi wengine wanne, wawili wa Burundi na wa Kongo, wakatua wakapitia Sudan hadi huko South Africa. Mnamo tarehe 16 wameweza kurudi wakiwa wanajeshi sita, wawili wa Afrika ya Kusini na wawili wa Burundi na wawili wa Kongo, tena wakatua hapo Burundi, Bujumbura. Kinachojulikana, habari zinasema ya kwamba jeshi hili la Afrika ya Kusini ni kama hawataki maneno yanayosema kwamba wameweza kushindwa na kundi hili la M23. Ndio sababu wanaleta jeshi Na wanakuja kuisaidia nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ili waweze kupiga kundi la M23. Na ikumbukwe ya kwamba mnamo mwaka wa 2013 jeshi hili la Afrika ya Kusini ndio wameweza kuvurusha kundi hili la M23 na kuwarudisha na kuwafukuza hadi Rwanda na Uganda. Huenda historia itakuja kuwa kama vile ilivyokuwa hapo mbeleni. Na katika habari zingine, msako unaendelea huko Goma ambapo jeshi la AFC laendelea kuwasaka wale wanaomiliki silaha kinyume na sheria nyumbani kwao. Na habari zetu tuelekee huko Uvira, lakini kabla nielekee Uvira, acha nikuombe kama wewe ni mgeni kujiunga nasi kwenye channel hii, ama wewe ni mwenyeji lakini bado hujajisajili kwenye channel hii, hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kujisajili na kuomba uweze kubonyeza button hilo la alama la kengele ili ukuwe unaweza kupata notification. Lakini kabla uguse button hilo la alama la kengele, kwanza unatakikana kufinya button hilo la alama lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Naam, bila shaka acha tuteremke huko Uvira. Gavana wa Sud Kivu Jacques Purusi ambia raia kuwa vita imeisha. Aliomba raia kuacha ukabila na aliwaambia kuwa uongozi wa Felix Antoine Tshisekedi utajirudishia eneo zote zimekamatwa na AFC M23 Twirwaneho ambayo imesababisha raia wengi kutoroka maeneo yao. Hayo ameyatangaza juzi tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka wa 2023 baada ya safari yake kutoka huko mjini mkubwa wa DRC Kinshasa. Ametangaza akisema vita imeisha. Rais ameniambia kuambia haya nitakapowasili hapa. Kwa sasa nimewasili na nimewaambia kwamba vita imeisha, mwende mtulie. Na akiwaelezea kwamba mambo yatarudi kama kawaida na justice itafanya kazi yake. Waliofanya mabaya, mauaji, uporaji, ukora watajibu kwa yote walioyafanya mbele ya mahakama. Ameendelea kuambia raia kuwa vita imeisha kabisa kabisa, na akisema kabila zote muweze kuishi pamoja kwa amani bila kubaguana. Amewaambia kuunga jeshi la huyu gavana ameambia kuunga jeshi la taifa mkono na Rais Felix Antoine Tshisekedi. Amesema ya kwamba kuwa eneo zote M23 imedhibiti, serikali itazikomboa na kuanzia huko Bunagana na maeneo mengine yote ambayo kundi hili la M23 limeweza kudhibiti. Haya yamesababisha raia wake ama raia wa Uvira kumuita gavana muongo. Mmoja amesema ya kwamba gavana huyu ameshindwa kuongea. Asema hii serikali haiwezi kukosa kushindwa vita kwa kuwa inaonekana ya kwamba haina akili kulingana na yale wanayoyatangaza. Ikumbuke ya kwamba haya yote wanayatangaza wakati Gavana Jacques Purusi ametangaza haya yote wakati vita kali inaendelea kupamba moto huko maeneo ya Sud Kivu, tarafa la Fizi, Uvira, Mwenga, Bukavu, Walungu, Kamanyola, Katogota na maeneo mengine yote, na Uvira yenyewe imezingirwa na kundi la waasi wa M23 na Twirwaneho. Ndiyo imesababisha raia kuwa na hasira na kusema kwamba gavana huyu ni muongo na hajui anachokiongea, na wakiendelea kusema hatutaki maneno bali tunataka vitendo. Kama ni kushinda vita, mtuonyeshe kama vita Isha mtuonyeshe, siyo kuongea kwa midomo tu. Na hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nimekuandalia na kushukuru kwa kuwa nasi kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Asante sana.